Injili ya Yesu.
Sitaionea
Haya, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Sitaionea haya mimi, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Yesu.
Bwana. Sitaionea haya.
Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana. Haya, Injili ya Yesu sitaionea haya, Injili ya Yesu.
Sitaionea
Haya mimi, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili Ah, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili ya Yesu.
ya Bwana. Niacheni niende
Mimi niacheni niende nikahubiri Injili. Ah, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili.
Niacheni
Ah, mimi niacheni niende nikahubiri. Ah, mimi niacheni niende nikahubiri Injili ya Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni
Niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri. Mimi niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende Injili.
Nikahubiri Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Karibuni sana kwa ajili ya ibada hizi za Yesu Kristo. Karibuni siku ya leo tuweze kuanza kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika YouTube, lakini hatuko sawa. Tutakuwa hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana tuweze kuanza kwa pamoja. Mungu amekuwa mzuri na wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema kwamba ikiwa ametuhifadhi, ametuweka hai, ametupa afya, uhai, maisha marefu. Yesu Kristo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Yesu Kristo ako, ako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabakia kwa hapo tu madhabahu yake kutenda miujiza zake na ishara kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tuweze kuanza ibada hizi pamoja siku ya leo, siku ya Sunday tarehe 10. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 8, mwezi wa Yesu Kristo, mwanzo mpya. Asifiwe Yesu. New beginning number 8 iko na kazi katika ulimwengu wa kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwezi ni mwezi wa inaitwa number 8 means new beginning. Bwana Yesu asifiwe. Iwe mwanzo mpya hata kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu abadilishe maisha yako yachukue mkondo mwingine mwezi huu. Uanze na Yesu Kristo na maisha yako yachukue mkondo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Uone uzuri wake, uone ukuu wake Yesu Kristo. Kuanzia mwezi huu mambo yako ibadilishwe na Yesu Kristo. Abadili maisha yako tu kwenye madhabahu yake. Upate mkondo mwingine, mkondo wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo ni mzuri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliwachana hapo wiki iliyopita, na kile Yesu Kristo alikifanya ni kwamba alimwona akiachilia neema yake kwenye madhabahu haya, akaachilia neema yake siku 7 za neema. Nani ameona hiyo neema? Siku 7 kuanzia last Sunday mpaka leo hii, hizo ni siku 7. Nataka usikie leo hiyo neema, sababu Yesu Kristo hawezi kuachilia neema, kutembea na neema tangu Sunday iliyopita mpaka leo hii. Mtasikia. Bwana Yesu asifiwe. Iko. Yesu anaingia. Iko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Jamani, karibuni sana tuweze kuanza ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Yu mwema, yu mwema, amefufuka kifoni, yu mwema, haleluya, na kila ulimi ukiri kwamba
Yesu ndiye Bwana.
Ayu mwema,
Kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yu mwema, yu mwema,
Yu mwema, asifiwe. Amefufuka kifoni, yu mwema.
fufuka kifoni, yu mwema, haleluya.
Kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Karibuni sana. Yu mwema,
Yu mwema,
haleluya, yu mwema,
asifiwe. Amefufuka kifoni, yu mwema. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
ulimi
He is Lord, He is Lord, praise His name. He has risen from the dead, He is Lord.
Hallelujah.
Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord.
He is Lord.
He is Lord, He is Lord, praise His name. He has risen from the dead, He is Lord.
Hallelujah.
Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord.
Yu mwema,
Yu mwema, asifiwe.
yu mwema,
Amefufuka kifoni, yu mwema.
Hallelujah.
Kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yu mwema,
Yu mwema, asifiwe.
yu mwema,
Amefufuka kifoni, yu mwema.
Haleluya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Yu mwema,
Yu mwema, asifiwe.
yu mwema,
Amefufuka kifoni, yu mwema.
Haleluya.
Kila ulimi ukiri kwamba
Sema ni siku njema Bwana ameifanya.
Nitafurahi kufika mbinguni.
Bwana Yesu, kwa sababu ni asante Mfalme. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya.
Nitaingia, nitafurahi kufika mbinguni.
Yesu asante Bwana. Changamoto Mungu masaa haya, wakati ambapo uko katikati ya uwepo wa Yesu Kristo kwenye madhabahu yake. Jamani, jamani, ujue yako, ukijua ambako umekanyanga, utasema yote mbele za Yesu na utamimina moyo wake mbele zako Yesu Kristo. Utamimina chochote, matatizo yako utamwambia Yesu Kristo kwenye madhabahu yake, kwa sababu Yesu Kristo yuko hapa na uwepo wake unatosha. Yeye ni Mungu wa maajabu, taabu yake kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu haya asifiwe Yesu.
Amen.
Taabu yake kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, masaa ya kumimina mwako mbele za Yesu Kristo, na ukijua ambako umekanyanga, jamani, utamwambia Yesu yote na utamwitisha Yesu yote, utamwambia Yesu siri za moyo wako zote vile ana na hata Yesu Kristo atakusikia, atakujibu. Hata wengine ataniambia nitawajibu papa hapa masaa haya tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, jamani, masaa ya kumimina mwako mbele za Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tena Yesu Kristo hata masaa hii hapa anasikia natamani asikilize maombi yako. Mwambie Yesu Kristo mapito yako kuhusu familia yako, kuhusu watoto wako, kuhusu ndoa yako, kuhusu kazi yako, kuhusu biashara yako, kuhusu kwenu, kuhusu kijiji cha kwenu na kuhusu familia yako na ukoo wako. Katika jina la Yesu Kristo, masaa haya, hebu mwambie Yesu Kristo mapito yako na kilio cha moyo wako. Ni Mungu ambaye anakijua. Hawezi ukamwambia mwanadamu hapa chini ajua akakuelewa, lakini Yesu Kristo yupo na anajua yote. Yeye asiyefichika, anayejua moyo wa mwanadamu ni yeye tu. Anajua yote ambayo unapitia, mapito yako na machungu ya moyo unaibeba ndani ya moyo wako. Yesu anajua mapito yako yote na machungu ya moyo wako masaa haya. Hebu mwambie Yesu Kristo masaa haya, umekanyaga katikati ka dhahabu yake, ambako umesimama madhabahuni pake ni dhahabu, na hii dhahabu ikufunike, na hii dhahabu ikufunike hata masaa haya, kwa sababu ndiye ambaye anaishusha, na Mungu anashusha kwa yule ampendaye, anashusha kwa madhabahu yake ambayo anachagua mwenyewe kwa utukufu wake. Yesu Kristo amejawa na neema nyingi na huruma zake za kipekee, aweze kutusamehe dhambi zetu zote na makosa. Yeye asiyetuhesabia dhambi ni yeye, na ndipo Mungu akaona ni vyema mwanadamu asije akapotea kiumbe ambacho aliumba kikifanana na yeye, akaweza kumtoa mwana wa kipekee, akamtoa mwana wa pekee Yesu Kristo. Aje ni kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, aje ni kwa ajili ya dhambi za mwanadamu, ili mwanadamu awe karibu naye atashana. Masaa haya na majira haya, mimina yako mbele za Yesu Kristo, usije ukamficha Yesu Kristo chochote. Anajua mapito yako, anajua matatizo yako, na hata masaa yuko hapa anatamani akusikie kilio cha moyo wako. Utamwambia nani isipokuwa ni Yesu Kristo? Matatizo yako utamwambia nani kama sio Mfalme Yesu? Dhahabu ya mbingu ndiye Baba, madhabahuni pake madhabahu haya amejaza dhahabu yake kwenye madhabahu haya, amejaza chini ya ulimwengu masaa haya, na ikatawale na ikatawale ambayo umetoka uliko masaa haya. Maria Yesu Kristo, mapito yako na matatizo ya moyo wako ni nani ambaye utamwambia na kusikie?
Yesu,
Ni nani hapa chini ya jua utamimina moyo wako mbele za Yesu Kristo? Yeye mwambie Yesu Kristo yote na atakusikia na atakujibu hata masaa haya.
Yesu kwa kuwaza, Yesu kwa kuona na kwa kusikia, Yesu ninatenda dhambi, lakini Yesu ninakuja mbele yako kwa msamaha tu. Yesu, wewe mwenye msamaha mwingi, ukatusamehe,
Ni nani aliye mtakatifu hapa chini ya jua?
tusamehe,
Baba, hakuna aliye mtakatifu, lakini Mungu wangu umejawa na huruma nyingi tele.
tuhurumie
Yesu wangu ndio naye wateua wanao, unawateua ambao nawapenda, ni kwa ajili Yesu wangu kafanye dhahabu yako na hata masaa Bwana Yesu umejawa na msamaha.
Yesu, Yesu ambaye Achilia msamaha wako kwa watu wako, mfalme wa amani. Achilia msamaha wako kwa ulimwengu hata mara tena. Bwana Yesu, ni kwa ajili ya unaopenda ulimwengu hata zaidi, ukampenda mwanadamu Bwana Yesu kwa ajili ya mfano wako ukamuumba Baba.
Yesu by the power of
Na Bwana Yesu mfalme wa amani, hawakutaka hata Baba mwanadamu akawe mbali na wewe, lakini Bwana Yesu mfalme wa amani nakushukuru ni kwa ajili Bwana Yesu wewe umejawa na msamaha na huruma nyingi.
Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru kwa wema. Yesu, tunakushukuru Yesu kwa kutupa kuweza kutufuatilia
Baba, wasamehe watu wako Baba, hakuna aliye mkamilifu chini ya jua. Bwana Yesu amejawa na msamaha tele.
Yesu, tunakushukuru wema.
Tusamehe, tusamehe dhambi ya makosa, tusamehe dhambi Bwana Yesu na makosa.
Yesu, Mungu amani.
Yesu wangu, kwa utukufu wako mfalme wa amani. Yesu wangu, tusije tukawa mbali na wewe, lakini Bwana Yesu tukawe karibu na wewe zaidi na zaidi Baba.
Yesu, tunakuletea madhabahu lakini madhabahu Yesu, tunajitoa kwako Yesu, tunaomba ukatuondolee
Yesu wangu, ukituondolea uchafu wote wa ulimwengu, ukituondolea tamaa zote za mwili, ukituondolea tamaa zote za ulimwengu Baba, na Yesu wangu unatufunika na kivuli chako cha uhai.
Tukushukuru Yesu,
Bwana Yesu ukatuongoze Baba, ukiwa taa ya miguu yetu.
Tumeondolewa Yesu,
Bwana Yesu, popote tuendapo Baba, hatutaweza kujikwaa Bwana Yesu, niko kwa Bwana Yesu wewe taa yetu.
uzima. Yesu, tumekuja kwako Mungu waje, lakini Yesu, madhabahu imekuwa kwa maisha yangu kwa Baba,
Bwana Yesu mtakatifu, Baba yangu nasema na zote. Bwana Yesu, nakushukuru Bwana Yesu, tunakuinamia Yesu wangu, tunakuabudu ni kwa ajili ya matendo yako ya ajabu Baba. Nimekuona ukitenda kwenye madhabahu yako, nimekuona Bwana Yesu ukitenda hata zaidi na zaidi chini ya jua. Yesu wangu, tenda hata zaidi na zaidi Baba.
imekuwa wako ufike
Wafungue Bwana Yesu, wakomboe watu wako. Yesu wangu, utenganishe na maroho inayowatesa, maroho ya baridi Yesu wangu ukiang'oa Yesu wangu na ukiyafanya magombe na madhabahu yako haya.
Bwana Yesu kwa siku ya leo Yesu, tunaomba watu Yesu, ukatuwezeshe
Yesu wangu ukiona tawala mfalme amani, Nairobi altari yako Baba. Yesu leta kwa mkono wako Bwana Yesu.
madhabahu yako Yesu, ukaulioshusha
Tenda Bwana Yesu ukienda na watu wako Baba. Tenda Bwana Yesu ukiwafungua watu wako na vifungo vyote Baba. Yesu wangu anakushuhudia wokovu wako.
Yesu, ukatusaidie
Yesu wangu anakushuhudia makuu yako ambayo wameyaona machoni pao Bwana Yesu umewatendea. Bwana Yesu umewatendea kwa ajili ya wana wao, umewatendea kwa ajili ya biashara zao Yesu, umewatendea kwa ajili ya biashara zao kazini kwao Bwana Yesu, katika familia zao Baba. Yesu wangu umekausha magonjwa ya presha, umeondoa Bwana Yesu kansa katika familia zao. Bwana Yesu umekushuhudia madhabahuni pako, madhabahu yako ya uhai Bwana Yesu, ambayo inaachilia uhai kwa watu wako Nabii. Tenda tenda hata zaidi na zaidi makuu yako Yesu wangu, waonyeshe hata zaidi uzuri wako. Zidi Bwana Yesu kuwapatia chakula hiki Baba, wazidi Bwana Yesu kukunywa maji ya kisima hiki cha uhai. Bwana Yesu, wazidi kuona makuu yako, wazidi kukushuhudia Bwana Yesu. Ni kwa ajili Bwana Yesu wewe ndio wa kipekee, uhai wako Bwana Yesu ni wa ajabu. Yesu wangu ukiwa unatenda Baba, Yesu wangu ukiwa Yesu wangu unafuata wako. Yesu wangu umeunganisha mifupa machoni pao. Bwana Yesu umeondolea magonjwa ya asma. Yesu wangu machoni pao leo hii wanakula Bwana Yesu kwa amani. Umewaokoa waliokuwa wanawatesa Baba yangu, na sio mmoja sio wawili Bwana Yesu, umewakomboa Bwana Yesu kwa amani. Umeondoa usingizi wa kimapepo ndani ya kila mmoja wao. Leo hii Bwana Yesu anakuabudu Baba. Leo hii usiku wa leo Bwana Yesu anainama. Yesu wangu chini ya nyayo zako madhabahuni. Yesu wangu kesho Bwana Yesu ikiwa ni yako. Bwana Yesu ananena usiku kucha. Yesu wangu kwa amani. Yesu wangu kaniambia ya kwamba Baba ndio Bwana Yesu unawateua watu wako, ndio Bwana Yesu ambao unawachagua wapendao. Yesu wangu ni kwa ajili ya huruma yako hii Bwana Yesu, Bwana Yesu tawala. Yesu wangu wabadili Bwana Yesu mwenye nguvu tole Bwana Yesu, ukiwa unatenda makuu, ishara na miujiza zikiwa ni zako, tenda makuu yako Bwana Yesu na miujiza. Hata sasa Bwana Yesu kwa amani, watendee Bwana Yesu ule mtakatifu, Yesu wangu ukiondoa uchafu wote wa kila aina, uchafu wote wa mwili Baba, ukawaita wote Yesu wangu kuondolea. Na Bwana Yesu ukapisha roho wako kwa watawale hapa chini ya jua. Bwana Yesu ukiwa unatawala, unatawala ndani ya maisha kila mmoja wao Baba. Yesu wangu kivuli chako kikiwa juu yao, kikiwa juu ya watoto wao Bwana Yesu, kikiwa juu ya familia zao Baba, wanakushuhudia madhabahuni, wanakushuhudia kwa ukuu wako, wanakushuhudia Bwana Yesu kwa matendo yako. Wameponya familia zao Bwana Yesu, wametaja wagonjwa kwenye madhabahu haya, na Bwana Yesu wagonjwa wao wamepona. Wametaja Bwana Yesu kwa amani, biashara zao na zimepata uhai. Wametaja Bwana Yesu kwa amani ufanisi, wamefanikiwa wao Baba. Wametaja Bwana Yesu kwa amani kupona, wamepona wao kwa utukufu wako. Leo hii wanakushuhudia makuu yako Bwana Yesu. Bwana Yesu tena wameponya mwanadamu shida za mgongo madhabahuni pako Bwana Yesu. Leo hii anasimama masaa hata mengi, hakuna matatizo ya mgongo Bwana Yesu. Wewe unayeondoa aibu zote ni wewe, uliondoa Bwana Yesu kwa amani, ukakausha damu Bwana Yesu Rabi. Tena Yesu kwa amani ya kizazi Bwana Yesu ukaondoa fibroids zote madhabahuni pako Bwana Yesu kwa amani leo hii anakushuhudia Yesu wangu ya kwamba ulimwondolea aibu zote Bwana Yesu kwenye madhabahu haya ulipokausha fibroids Bwana Yesu, leo hii damu ikasimama Baba madhabahuni pako Bwana Yesu. Yesu wangu nakushukuru na kuabudu Bwana Yesu, naye Bwana Yesu ponya magonjwa ya fibroids ni wewe Baba, magonjwa Kukushuhudia Baba Yesu wangu, uliniambia ya kwamba ni kwa yoyote yule Bwana Yesu atakaye Bwana Yesu kanyaga madhabahu haya hatawahi kuwa kawaida mara tena, ili hali Bwana Yesu kwa amani utamjaza na Roho wako Baba, utamuondolea aibu zote, utampanguza machozi, utampa heshima aliyekataliwa. Bwana Yesu, utampa jina Rabi, hata asiyekosa jina utampa Bwana Yesu kwa amani. Neema yako itabubujika ndani yake. Nimekuona ukiyatenda haya Baba, na Bwana Yesu kwa amani ambao wamekuonja uzuri wako madhabahuni. Bwana Yesu kwa amani, wanakushuhudia kila siku, wanakushuhudia kila siku. Asante, tukikutana madhabahuni pako, wanakushuhudia makuu yako Rabi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wamekomboa watoto wao Bwana Yesu, wengine kutoka na pangi, pangi zimekaushwa Bwana Yesu, wameondoa Bwana Yesu kiu ya pangi. Leo hii wanakushuhudia makuu yako, leo hii wanakushuhudia matendo yako Bwana Yesu madhabahuni kwa ajili Bwana Yesu ya wana wao, umeponya ndoa zao Rabi, wanakushuhudia madhabahuni Yesu, wameonga ongezeko katika biashara zao, wanakushuhudia Rabi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu wangu, wape shuhuda hata tele, wapatie shuhuda tele Baba, niko kwa wamekuamini Bwana Yesu, ni madhabahu yao wameifanya madhabahu yao Yesu wangu, usiwe kwa kawaida, wafikie wengi Bwana Yesu, sio na mbali, wafikie wengi Baba yangu, sio na mbali, wafikie wengi kimbilio langu na rafiki yangu, wasio na mbali Baba, wafikie wengi hata YouTube Bwana Yesu, wakipona wapone wao Bwana Yesu, wakombolee wao, waondolee aibu zote za kila aina, wape heshima Bwana Yesu vile unawaheshimisha watu wako madhabahuni.
Kama sio wewe Yesu, tusingekuwa wapi? Yesu, tunayenyenyekea chini yako Yesu. Yesu, ukaniweze kuiona ukatupatie madhabahu Yesu, madhabahu
Yesu wangu Bwana Yesu, ukiwa unatenda makuu yako na maajabu yako Rabi, niwe Bwana Yesu mfalme amani watenda, ujuaye yote Baba ni wewe, ujuaye siri za wanadamu ni wewe.
Yesu, Yesu, na kuinua Yesu, madhabahu Yesu, kwa Yesu Kristo. Yesu, madhabahu kwa madhabahu Yesu, kupitia yale Yesu, ukiturehemu Yesu, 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 Baba
Yesu wangu, Yesu wangu, tenda Bwana Yesu, afikie wote Baba, tembea katika watu wako mfalme amani, okota kimo Baba yangu Yesu wangu, ukiponya watu wako kwa utukufu wako Bwana Yesu, kuona tawala zaidi na zaidi maroho inayotesa watu wako Rabi. Bwana Yesu mfalme amani, uokoleza umepana mamlaka Bwana Yesu, hata Bwana Yesu toka kunena Rabi. Bwana Yesu, ondoa kwa mbili Bwana Yesu, ni kwa ajili ya damu yako Bwana Yesu yenye dhamana, ni kwa ajili ya damu yako ya kipekee Baba, damu iliyo juu ya damu zote chini ya jua, uwepo wako ukiwa unatosha madhabahuni pako Bwana Yesu, wafungue watu wako Baba, na Bwana Yesu waponye kwa amani, waondolee ndoto chafu zote Bwana Yesu, uwape jina wasio na jina Bwana Yesu, mfalme apeleke kazini wasio na kazi Bwana Yesu, mfalme amani, ongezeko katika biashara zao na Baba yangu liko tukufu Bwana Yesu alisema ni asante, madhabahu yako inatesa watu wako Bwana Yesu, mfalme amani kwenye madhabahu haya, chochote aliyekanyaga hapa Baba yangu, nimekuona ukimkatarisha na hayo maroho, wamekushuhudia wao wenyewe Bwana Yesu, na hata leo hii Baba Bwana Yesu watende kitu chema cha ajabu.
Isiyo
Yesu wangu mfalme amani, kwa ajili ya kila mmoja.
Tunakuomba Yesu, hatuwezi bila wewe Yesu, ukatutengeneze, ukatupitishie kwa huo moto
Ukimwondolea Yesu wangu kwa utoto wake mfalme wa falme. Yesu wangu, waondolee watu wako chochote
Yesu wangu, kila roho na inama mbele za Yesu Kristo.
dhahabu yenye umetuweka pamoja Yesu, ukatutengeneze tuwe dhahabu yako
Na Yesu katawale watu wako kwa amani, watajirishe wewe, wafanikishe wewe Yesu, mtana mwenyewe kwa utukufu wako, wabarikiwe mwenyewe na gari hizo kwa jina la Yesu Kristo kimapato, katika jina la Yesu Kristo kimali, katika jina la Yesu Kristo kishamba, katika jina la Yesu Kristo wape mashamba na magari haya.
vizuri kupitia kwa mwili, katika hali tujiulize kwa mwili Yesu, tujifunza kwa mwili Yesu, ukamalize kwa mwili, ukaibuke
Yesu, ni kwa utukufu wako na isichukue muda.
dhahabu kwa kupitia kwa mapito Yesu, unautuweka kwa moto, moto utokao kwako Yesu. Dhahabu inapitia kwa moto unao mkali Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tawala.
kwa dhahabu Yesu inatengenezwa katika jina la Yesu.
Tawala, tawala Bwana Yesu, na ukatende makuu na maajabu. Tawala, tawala Bwana Yesu, na ukatende maajabu na ishara.
Yesu, ututengeneze katika jina la Yesu.
Tawala, tawala Baba yangu, na ukatende makuu na maajabu.
Yesu wangu,
Tawala, tawala ndani ya watu wako, mfalme amani.
Yesu wangu, usikatie kwenda mbele
Ukitembea na kuwabariki mwenyewe kwa mkono wako. Ukitembea Bwana Yesu na kuwabariki mwenyewe kwa nguvu zako.
na Yesu wangu,
Hakuna
Ukitawala na kuwabariki Yesu wako. Yesu ni kwa wewe ni mkuu sana.
maeneo haya
Yesu wangu, Yesu wangu ni mshuhudia na mimi. Yesu wangu, Yesu wangu ni mkiri nani? Nikukiri wewe kwa ajili ya matendo yako ambayo nimeyaona, nimekushuhudia nguvu zako.
madhabahu yako
Yesu kaniambia ya kwamba mwanangu, nihubiri ambayo nanijua mimi, nihubiri mimi.
kinywaji akiitisha akitamani kinywaji
Na hebu tumkiri Yesu ambaye tumeona matendo yake. Hebu tumkiri Yesu ambaye tumemwona akituponya.
shida yote ulikuwa unaitengeneza kwa sababu ya mfalme, kwa sababu
Hebu tumkiri Yesu ambaye tumemwona akiponya ndoa zetu. Hebu tumkiri Yesu Kristo ambaye tumemwona akiponya wana wetu.
wewe Yesu,
Hebu tumkiri Yesu ambaye tumemwona akileta mabadiliko katika biashara zetu na ufanisi, afya, maisha marefu.
power utakuwa kinywaji
Hakuna madawa, hakuna kulazwa, hakuna hospitali nimesahau na madawa.
na ufalme
Utampa Mungu nini mwanadamu hapa chini ya jua? Wakati haukanyangi hospitalini, wakati Yesu alikutenga na hospitali, wakati ulikuwa nalazwa kila wakati na Wakati ulikuwa unajuana na madawa na watu wa chemist wote, wakati ambapo ulijua kila hospitali, lakini Yesu amekutoa kule, amekupatia afya, uzima na uhai.
special Look at that, God of glory. I was the way, God of glory. Answer my prayer, God of glory. Hear my prayer, O God of glory. I finish, God of glory.
Utampa Mungu nini watu wa Mungu masaa haya hadi mwambie Yesu Kristo tena sasa tu.
Glory. May I finish, God of glory, like Abraham, God of glory.
Safisha watu wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kuondolea yote yasiyokuwa ya kwako.
The patience, God of glory. Over the years, God of glory, he was waiting for a child, God of glory.
Asante Mtakatifu wa watakatifu, nikimbilia wapi Baba?
He did not give up, God of glory. But at the end, God of glory, you made him a father of great nations, God of
Niende wapi niseme nini Baba? Ila Yesu wangu uiname mbele zake,
Mpatie Mungu shukrani.
glory. Me, God of glory.
katika jina la Yesu.
Mwanadamu hawezi kumlipa Mungu kwa zawadi ya uhai,
God of glory. Your body, God
Dawa yako
kwa kukuondolea magonjwa,
of glory. And of
ila wakaokoka ila tukutukuza.
kwa kupatia heshima, kwa kukurejeshea kazi,
My Father,
Asante
kwa kupatia ongezeko katika biashara yako, kwa kuponya ndoa yako, kuponya watoto wako.
of glory. Bless my life, God of glory. As I heard your voice, God of glory.
Hawezi ukalipa hiyo gharama.
I thank you, God of glory, because of what you're doing, God of glory, in my life, in the mighty name of Jesus.
Gharama ya Mungu msalabani, Yesu Kristo anayatenda bure, anayatenda bure
Thank you, Father, because of your Thank you, God of because of what you
kwenye madhabahu yake haya, masaa haya na majira haya. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu Kristo hata ni asante tu kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya kuponya taifa la Kenya, kwa ajili ya kuondoa ajali zote na mauti katika barabara zetu.
There was a moment when I didn't know what to do, but you so many no unexpected, God of Israel, found her.
Bwana Yesu Kristo, kawe juu ya watu wako, nguvu za Mungu zikaenea katika taifa hili, na mchanga ukashuhudie Yesu na matendo yake ya ajabu.
You found her, God of glory, at the unexpected place, God of glory.
Mchanga wa Kenya na upone, taifa langu na lipone, taifa langu lipone, bendera ya taifa langu lipone.
Somewhere, God of glory, where she was drinking water, God of glory. You talked to her, God of glory. She had a life, God of glory.
Yesu, uponyaji wako kwa taifa hili.
To her, God of glory, and you changed her life, God of glory. On a well, the unexpected place, God of glory.
In the mighty name of Jesus.
You changed her, God of glory.
Katika jina la Yesu Kristo, na kila roho ina mbele za Yesu madhabahuni pake, katika jina la Yesu Kristo.
You changed the water of life, God of glory. Oh, God of glory, you because you are destined
In the mighty name of Jesus. Na madhabahu yako Yesu itawale taifa hili, iponye taifa na taifa langu la Kenya liwe hai tena tena.
You touch
Hakutakuwa na umwagikaji wa damu katika barabara.
Mamlaka yako ipigwe na ipigwe Yesu wangu katika jina la Yesu
Ajali zote Yesu Kristo anaondoa. Roho inayomeza watu katika barabara,
In the
Kristo.
jinsi wakitulia,
mighty name, God of glory,
Ndugu yangu ipigwe na ipigwe mtani mama katika jina la Yesu Kristo.
ajali inaamuka. Waliwacha kumezwa kwa risasi, leo hii mauti ya barabara.
Iuliwe masaa haya mfalme wa falme,
God of
Mchanga na utama ulichomeza kwa jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo.
that you made, God of glory, the well of life, God of
Iuliwe hiyo roho mfalme wa falme, ipotee
katika jina la
glory,
katika jina la Yesu
Yesu Kristo, katika jina la Yesu
in the
Kristo.
Kristo.
life, God of glory, give us the water of life in your word,
Asante mtakatifu wa watakatifu, nasema ni asante
Yesu, hata kama unasema ya
God of glory.
katika jina la Yesu Kristo,
kwamba mfalme watakaa kuita katika roho na kweli,
There, God of glory, they God of glory,
katika jina la Yesu Kristo,
ambako Bwana Yesu upo,
God of glory,
kwa mamlaka yako
hata kama ni wawili,
water of life, God of glory,
Baba Yesu wangu, katika jina la Yesu
hata hicho kinywa kimoja,
give them
Kristo,
Baba yangu utaniambia ya kwamba
and my my God of glory,
maombi Yesu wangu madhabahu mbele ndani ya
utasikiliza na Yesu wangu
the
watu wako Yesu wangu,
utajibu.
in the
Masaa ya Bwana Yesu, sikiliza
ing'oe
God of glory,
kilio cha watu
Yesu
in your
wako ni
ing'oe
well, God of glory,
kwenye madhabahu haya.
Yesu wangu mfalme,
Sikiliza Bwana Yesu,
God of glory, your water, God of
madhabahu ile yako Yesu wangu,
wajibu Bwana Yesu Rabi, ponya
glory, I
madhabahu yako
taifa langu.
God of glory,
Tunapokulilia kwa ajili ya taifa letu,
katika jina la Yesu Kristo,
God of glory,
ponya taifa langu Baba,
iyeyushe Baba
life, God of glory,
ulimwengu upone
roho ndani ya watu wako Yesu, katika
it will
katika jina lako Mfalme.
jina la Yesu Kristo, iyeyushe ndani
and it will dwell in my life
Wingu lako la uhai
ya roho zote
forever. In the mighty
itande katika Kenya, itande Bwana Yesu katika Afrika, itande Baba yangu ulimwengu kote,
katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wabaki huru Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Asante katika jina la Yesu Kristo, wewe umweza wa yote
I know, God of glory.
ikautukufu.
Yes, I go astray, God of glory.
Yesu wangu, Yesu wangu Baba,
In
Please return me on
tembea Yesu
Jesus' mighty name.
the right path, God of glory.
wangu pahali hapa katika jina la Yesu Kristo, ukituondolea chochote kisiokuwa cha kwako Yesu wangu Baba, ukiponya
Because I'm only human, God of glory. And if you say, God of glory, no one is like
In the mighty name of
watu wako Kalvari,
you. Not even my
Jesus, ponya watu wako,
katika jina la
illustration, God of
waondolee
Yesu Kristo,
glory.
roho ya mauti.
When I go astray, God of
Bwana Yesu waishi
ondolea watu
glory, I call upon your power, God of glory.
ulimwengu kote.
maumivu ya aina yote
In
May my
Yesu wangu,
Jesus' mighty name.
altar keep controlling my steps.
ondolea watu wote Yesu wangu Baba.
May my altar keep controlling my speeches.
Yesu wangu Baba, tutembelee, tembea, tembea Kristo,
May my altar keep controlling my
Yesu,
tembea mfalme wa amani,
words.
sifa
May my altar keep
tembea mfalme wa falme,
wafikie watu wako kote kote,
controlling my character.
tembea Yesu wangu madhabahu,
May my altar keep
waponye, wakomboe Mfalme,
tembea Yesu wangu kwa
controlling the work of my hands.
na kwa kuwa wewe ni Mungu
watu wako, tembea
May my altar
wa ajabu na
Yesu wangu
keep
mzuri, na
ukiondoa
controlling me in every step
wema na
katika
I make,
utakatifu ni wako
jina
God of
Mfalme.
la Yesu Kristo.
glory.
Bwana Yesu, fungua na vifungo vyote, waondolee maroho ya bahari, ndoto chafu, Yesu wangu, kuota na wachawi, kuota na nyoka, kuota na
Speak to be with me, to take full control of my life. I do not want to stray,
Ondoa
waliokufa, kulisha
for you,
ondoa
vyakula.
in the
wake
Leo hii ni
mighty name
wako nyoka
ancestors, leo hii ni kansa ya koo, leo hii ni kansa ya utumbo.
watu Yesu wangu Baba, asante Yesu wangu Baba, lakini Yesu
Bwana Yesu, Bwana Yesu, waponye wao waishi
Thank you, Father,
wangu Baba,
katika jina lako
because of your
Yesu wangu
Mfalme.
salvation.
wake
Wape kibali, wape heshima watu wako kwenye
Thank you, Father, for your redemption, God of
Yesu
madhabahu haya.
glory.
wangu Bwana tiba,
My
Bwana
Baba yangu nakushukuru na kuabudu hata zaidi ya yote Bwana Yesu Mtakatifu. Masaa ni yako na majira haya ni yako Kristo. Usiye na umbali Bwana Yesu, ibada hizi ni zako. Wafikie wengi Bwana Yesu, ulimwengu kote na pembe zote za ulimwengu.
Everything she
Bwana Yesu, komboa watu wako.
by this concentrate, God of glory.
Niambia Bwana Yesu, hauna kabila, hauna dini, wala hauna rangi na hauna umbali.
Speak, voice inside of her, God of glory.
Baba yangu, Baba yangu, usiye na mbali, usiye na kabila, usiye na dini, usiye na rangi, wafikie kote kote na wakomboe kote kote, Kristo,
Remind her, God of glory, she God of Lord, you are Alpha and Omega, the beginning and the end.
Kwa utukufu wako. Baba yangu, nasema ni asante kwa ajili ya matendo yako.
I thank you and mighty name.
Yesu wangu, ni asante. Wafikie, wakomboe, waweke watu wako huru kwa utukufu wako kwenye madhabahu haya.
Be with Jesus.
Yesu wangu, nasema asante.
You are me.
Bwana Yesu, ratiba hizi ni zako, itumie kama chombo chako dhaifu.
Everyone
E Bwana Yesu wangu, damu ambayo imeachiliwa ulimwenguni, Bwana Yesu Mfalme, ikatake zaidi ni kwa utukufu wako.
God of glory. Save this altar, the altar that and put somebody, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Ee Yesu,
Open the closed door, God of this altar, God of glory.
in Jesus' mighty name.
Tenda hata sasa,
Sasa na isichokoe kwa Kristo, kwa utukufu wako.
Anything that you have put, God of glory, the jobs, God of glory, the house,
In Jesus' mighty name.
ni wabaya napeana, itimizwe Bwana Yesu mwenyewe,
the children, God of glory,
Utimize madhabahuni pako
itimize madhabahuni
against by the power of this altar, God of glory, against any power putting down any child, God of glory, we have a step in this altar, God of in the mighty name of
kwa utukufu wako tukuone, ukitenda, ukibadili, ukitutajia. Yesu wangu, kwa utukufu wako tenda makuu, ishara na miujiza, pasua miamba. Bwana Yesu, madhabahu haya yako, pasue miamba yote iliyowekwa katika barabara za kila mmoja mmoja.
We fight our battles, God of glory. Let us be David in this altar, God of glory, fighting all the Goliaths trying to fight this altar in the mighty name of
Bwana Yesu, kabakie kwa Mungu, kabakie kwa Mungu wake. Baba yangu, nasema asante. Jitwalie heshima, jitwalie na utukufu Kristo, wewe ndio kipekee. Nainama chini ya nyayo zako najishusha, unitumie kama chombo damu yako ambayo iliweka chini ya juu.
We put power in put that power, put every child in this altar.
Bwana Yesu ndio ambayo nachagua, ninayotenda, ninayopenda kwa utukufu wako Kristo madhabahuni pako. Baba yangu, nakushukuru na kuinamia na kukuabudu. Ratiba yote ni yako siku ya leo. Bwana Yesu mfalme, wakafundishe watu wako. Yesu wangu, tangu sasa nisiwe mimi, tangu sasa ukani mfano. Bwana Yesu ukafundishe, Bwana Yesu ukahubirie watu wako na mafundisho injili yako, wafungue zaidi masikio yao ya ndani ya kiroho, wafundishe Kristo waweze kuelewa Bwana Yesu injili yako na neno lako ambalo ni hai.
The altar that will come by the power and the faith in this altar that you
Bwana Yesu mfalme, wapa kibali Bwana Yesu mfalme, neema yako ikibubujika ndani yao.
may God open doors all in our lives in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu wakafunde chote wakakuone, ukitenda, ukibadili maisha yao, watoto wao Bwana Yesu na familia zao, biashara zao, kazini kwao, wape kibali, heshima, sifa na utukufu zote zikikurudia wewe.
You thank you, My Father, thank you, God of this altar be filled in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu nakushukuru na kuabudu. Na Bwana Yesu, fanya ibada mwenyewe, ratiba yote ni yako.
Let thy light over their lives
Kipindi hiki ni chako, kipindi cha pili ni chako cha kuhubiri Bwana Yesu na mafundisho.
and over their lives.
Bwana Yesu, tenda kwa utukufu wako, jitwalie utukufu na sifa nyingi zikurudia.
In the name of Jesus. Give them power to live
Kristo uliyekufa ni unayetenda maajabu na ishara.
and
Jitwalie heshima, jitwalie utukufu ulio mtakatifu.
God, more years, just like
Tenda hata zaidi na zaidi, kwa kuwa ni mkosa. Sifa zote zikurudia na heshima kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu,